Wakenya si kitu tunaomba Wakenya, mkisikia Rais Samia Suluhu ametangazwa eti ndio rais, tunaomba Wakenya muandamane, tutaonyesha njia ile mtapita kuingia Tanzania, tutaonyesha njia ile mtapita, mje mtusaidie tumtoe kwa mamlaka.
Yeye kununulia simu mpya alafu wewe unauza ya kwako ya zamani. Ehe, tukiachana unatumia nini?
Maandamano aina gani hiyo? Hiyo ni maandamano ya lipa mdogo mdogo.
Hiyo kadi yangu ya kura hii. Lakini wacha ikae hapa mfukoni, sipigi kura. Kwa nini sipigi? Kwa sababu sina choice, nimelazimishiwa sisi nani Mama Samia.
Wakenya si kitu tunaomba Wakenya, mkisikia Rais Samia Suluhu ametangazwa eti ndio rais, tunaomba Wakenya muandamane, tutaonyesha njia ile mtapita kuingia Tanzania, tutaonyesha njia ile mtapita, mje mtusaidie tumtoe kwa mamlaka. Sasa hizi tumeamua tumpatie Tundu Lissu. Wakenya hatuwezi ruhusu sisi tunasimamiwa na wanajeshi wa nchi zingine kuja hapa kupiga kura. Amekosa kutuamini mpaka wanajeshi wa kwetu, amekuja amechukua wanajeshi toka nchi ya Uganda. Wakenya tunaomba msaada kwenyu, muje mtuonyeshe vile mnaweza kuandamana huku Tanzania.
Really? Hii ndio kadi yangu ya kura hii. Lakini wacha ikae hapa mfukoni, sipigi kura. Kwa nini sipigi? Kwa sababu sina choice, nimelazimishiwa sisi nani Mama Samia tu ndio nasikia tangazo lake. Nikipita barabarani mabango ninayaona ni ya Mama Samia tu. Na mimi simtaki, ningetaka nipate choice nyingine. Lakini wale wengine waliowekwa ni kwamba hata hawawezi kupata hizo kura zinazotakiwa.
God have mercy upon us.
Maduka 9 Kilima Hewa, kona ya Bwiru. Gen Z wameamua hatumtaki Idi Amin Mama, hatuitaki mboga mboga kwa maendeleo ya taifa letu. Samia, hatuitaki mboga mboga. Babake.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii. Maana soko
Wakenya, kama vipi tubadilishane? Sisi tuwape mama, alafu nyinyi mtugee Ruto.
Wewe ni wazimu kiasi gani?
Mtugee Kasongo. Sisi tuwape mama, nyinyi mtugee Kasongo. Eti Kasongo. Ruto anamuita Kasongo. Ila Wakenya.
Mungu wa
Acheni kukaa nyumbani vijana, sogeni barabarani muandamane kwa ajili ya nchi yenu. Acheni uoga watu.
Maandamano ya Tanzania. Hiyo ni maandamano aina gani hiyo? Hiyo ni maandamano ya lipa mdogo mdogo. Maandamano ya M-Kopa.
Kwani hamunaga CBD? Eh? Sisi maandamano kama hayo tukifanya huku Kenya, William Ruto anatoa order. Wale wote walikuwa maandamano washikwe, kwa sababu what kind of a maandamano is that? Kwani hatujui maandamano? Tunafanya maandamano mzuri. Sisi tunafanyiaga maandamano yetu CBD, nje ya Nation Media House. Tunafanyia maandamano yetu Westlands, mahali kuna cameras. Sisi maandamano yetu tunaishoot mpaka na drone.
My God.
Hiyo ni maandamano. Ukienda ukitaka kuona maandamano ya Kenya, unaingia Netflix.
Umekucha.
Kwani huko kwenu hakuna risasi mzuri? Yeah? Tunaleta shida sana kwa sababu you guys muna instead mkuwe CBD, mnafanyia maandamano yenu Keno ya Tanzania. Mnafanyia maandamano yenu Athi River. Mnafanyia maandamano yenu Kangundo Road. Mnafanyia maandamano yenu Wangige. Simkuwe na maandamano mzuri tafadhali. Hebu mtupe kitu mzuri. Give us kitu mzuri. Yeah? Fanyeni hivi. Endeni nyumbani leo. Kesho mkuje maandamano ingine mzuri. Hiyo hapana. Ni haya. But you would men.
Yeye nakununulia simu mpya alafu wewe unauza ya kwako ya zamani. Ehe, tukiachana unatumia nini? Maana tukishaachana nachukua simu yangu. Nakununulia simu mpya. Wewe unauza ya kwako ya zamani. Tumeachana, utatumia nini ndugu yangu? Mjionee huruma. Angalia future husband yetu, future yako. Tumeachana utatumia nini? Umeshauza. Tukiachana I take my phone. What happened? Kwa nikikununulia simu mpya, tunza hiyo, itakusaidia baadaye.
Ushuhuda wa 1980. Mr. Speaker. Mr. Speaker, point of order. Protect me from this nonsense, Mr. Speaker. Basi Mr. Speaker, huyo complainant aje aseme tulimrape. Maana ilikuwa ni 1980. Sasa mkae chini. That means you are the devil. Na itakuuma. Nitahubiri ukiwa haya mambo. Testimony yangu na wewe ukiniweka kwa bunge, goja uone nitakuweka. Si ugoje uone. Si umgoje muone. Wait and see. Mimi si rika yenyu. 1972 ulikuwa wapi? 1989 ulikuwa wapi? 1992 nikianza kuhubiri ulikuwa wapi? Leo hii uniambie niandike statement ya ushuhuda wangu. I'm 72. Si ugoje ufike 72. Fala wewe. I swear before God. Nagojea hiyo 2027 hata mimi. Na if you try me, siongei nikiwa kwa tumbo la mama, naongea nikiwa nimetahiriwa 1972. Nimemaliza hiyo, peleka hiyo bunge tena. Mseme nimekuata. Hatuwezi kukosa kuhubiri kwa sababu ya nyinyi. Mind your own parliament. Sasa mimi hamtanifundisha vile nitahubiri. I swear before God, hamtanifundisha vile nitahubiri. Mmenikuta nikiwa kwa hii madhabahu. Nilihubiri kutoka wakati wa Nyayo na nitahubiri. Kama ni kuattack, try me, you'll see the consequences. Uliza wale wote waliniattack, uliza.
My God.